Peke yake. Tuna fedha ambazo Rais Samia ametupatia bilioni 4.6 kupeleka umeme kwenye maeneo ya migodi. Hata katika mgodi wa Milcol tunatumia takriban milioni 280 na sasa hivi tumeshaanza kupeleka umeme, nguzo zimeshawekwa na tumeanza kuvuta waya. Na nimshukuru sana meneja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma na meneja wa TANESCO mkoa wa Mbinga, wanafanya kazi nzuri sana na wamenihakikishia ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja kutoka sasa umeme utakuwa umeshafika Milcol. Serikali ya awamu ya sita inathamini uwekezaji. Kupitia Wizara ya Nishati tunayo miradi tunayotekeleza ya kupeleka umeme kwenye maeneo makubwa ya uwekezaji ikiwemo migodini. Pamoja na mgodi huu, tunayo miradi mingi ya kupeleka umeme kwenye maeneo ya uwekezaji ikiwemo migodini. Sekta ndogo hii ya makaa ya mawe ina mchango mkubwa sana katika usalama wa nishati, katika uwekezaji wa viwanda ndani na nje ya nchi. Tunafurahi kuwa chanzo cha nishati thabiti na ya kutegemewa katika maeneo ya uwekezaji mkubwa hususan viwandani. Sera ya madini lakini pia sera ya nishati inatumbua umuhimu wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii katika mlengo wa kufikia matazamio ya jamii hasa zinazozunguka miradi inayotekelezwa na kampuni husika juu ya faida zitokanazo na utekelezaji wa miradi hiyo. Ni muhimu sana faida zitokanazo na rasilimali zinazovunwa katika maeneo ya Mbinga jamii zinufaike nazo. Niendelee kuwasihi Milcol na makampuni mengine kuendelea kutoa CSR kwa kuwa ni wajibu na sio hisani.